Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa amma ba'd. Yafaa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zaidi walopita walotangulia kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atawarahamu. Na sisi tulioko tuliopata mfungo sita hunu, na wengine tumewazika karibu, na wengine wa mbali, wanawake, wanaume, hata vijana. Leo sisi tuko hai, tumshukuruni Mwenyezi Mungu, na tumepata bahati tumemswalia Mtume, na tumepata bahati tumejumuika, na tumepata bahati kwamba bado sisi tuendelea kumswalia Mtume. Tumswalie Mtume kwa idadi zote, adal hasa wathara waramli yatbauha najmu sama wa nabatul ardhi, idadi ya nyota, idadi ya mimea ya ardhini, idadi ya changarawe zile, idadi ya mtanga, idadi ya udongo, zote tufanye ni idadi ya kumswalia habibi wetu Muhammad. Na tumswalie Mtume bila kuchoka. Tumesema man salla alayha kulla yawmin alfa salatin lam yamutu hatta yara maq'adahu min aljanna. O, kila siku utakithirisha mswalie Mtume, uwe hutolala ila utapata mara 1000 swala za Mtume, hutokufa mpaka uoneshwe mahala pako pa peponi. Mungu atatuonesha. Sababu ni mtumi mkubwa huyu, mtumi ambaye kwamba hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakumpa. Ni mtumi alokusanya sifa zote: ukweli, uaminifu, uongofu, uraufu, urahimu, sakha. Alikuwa ni ajwadun nas na akmalun nas na ahsanun nas, zote alikusanya Habibi Muhammad. Leo amekuwa ni mtumi wetu. Mitume amepita 124,000, wakatolewa mursalina 313, wakatolewa mitumi ambao kwamba walikuwa wakubwa watano ulul azmi min rusuli, akawekwa mtumi ndiyo sayyidul anbiyai wal mursalina, akawa yeye ndiye bora wa mitumi, ambaye mtumi alotokuwa kutimiza. Asema mfano wangu mimi ni kuletwa kwa ni mtumi wa mwisho ni mfano mtu alojenga nyumba akaitengeza akaipamba, ila mahala pamoja tu bloki moja tu imepungua, mwenye kuangalia ataona nyumba ni mzuri, ataitia ila tu, lakini hapa hakuna bloki moja. Ndiyo mimi mtumi nikatimiza, mimi nikaipamba ile bloki ambayo kwamba leo ni mtumi wetu wa mwisho. Ustadh Talibu amesema masala ya kuwatana talaka hizi, na ni kweli kumezidi, na kweli siku hizi kila mmoja kwamba una pressure, kila mmoja una sukari. Bila shaka talaka itakuwa ni nyingi, pressure, sukari zikidirikana hizo ni talaka tu. Sasa kwa uzuri sisi wanaume tujaribuni tuwe na hikma, na hikma yetu pengine mtu akikadhibikiwa, akikasirikiwa ule mwanamke, ima mshike nguo ule mwanamke shuga lake, au mshike mkono. Akikasirika kwambia ni hata wewe tia nia kumwata ule mkono, talaka haipiti. Wewe mwate mara 100, lakini kila utie nia, niate mimi niate, basi utie nia mimi humwata mkono, hakuna talaka. Mbona utakuwa huna taabu. Lakini ukitotia nia kumwata ule mkono, utie nia umwate yeye, utakula cha mwiko. Zikipita tatu huna la kufanya, kusujudu msikitini mpaka siku ile ya mwisho. Ala kulli hal, wanawake ni ndugu zetu. Innama nisau shaqaiqu arrijal, wanawake ni wetu, na sisi wenyewe wanaume ni arrijalu qawwamuna ala nisa. Na yote yalikuwa ni mafundisho ya Mtume. Nitakupa kisa cha kumaliza. Sayyidatuna Aisha kuna wakati alikosana na Mtume, na ni kawaida mume na mke. Mtume akawa ametuma mtu, na ndio sheria, ukikosana nenda kamuite mzee wake, waite wazee. Mtume katuma mtu Sayyidina Bakari aje hapa. Na Bakari akashtuka kuitwa na Mtume, akaenda pale kamuona Sayyidatuna Aisha uko hapo na Mtume uko hapo, akamwambia haya Abubakar, Tumekuita mimi na Aisha kidogo tumekosana kusana, usikize mazungumzo. Mazungumzo ya kike na kiume haya hawezekani, ni kama kasi na mtungi mpaka zigongane. Bas sasa Mtumi akamuuliza Sayyidatuna Aisha, niande mimi au wewe kuzungumza? Sayyidatuna Aisha akatumia lugha ya kike, pengine mama wa kike, akamwambia la, anda wewe, lakini useme ukweli. Sayyidina Bakar akashtuka, ayakdhibu Rasulullah, Mtume usema urongo? Ayakdhib. Zile hasira na ghadhabu, akainuka mbio ili enda kumpiga Sayyidatuna Aisha kule kumwambia Mtumi sema ukweli. Lini Mtumi ni mrongo? As-sadiqul masduq. Mwida Sayyidatuna Aisha kaona hili kofi limuhnipata kweli hili. Hii sasa hapa si mzaha tena, huyu babangu alikimbia mpaka kwenye maungo ya Mtumi, akamshika mabega Mtumi, humkinga na Mtumi humkingaliza tena Abubakar. Wewe wataka kushtakiwa na huyu Mtumi na kesi ni ya Mtumi, umerudi kwa Mtumi, unaona mke na mume hawakosani, ndio kaambia wewe wazee kuwe na hadhari, usiingilie. Angalia Sayyidatuna Aisha kaona la, hapa kuokoka ni Mtumi, shika mabega Mtumi takubali Sayyidatuna Aisha apijwe? Wewe kweli mke wako wampenda, kubali apijwe? Pijwe pengine rungu atolewe ito, au pengine avundwe nini. Ala kulli hali Mtume alimwambia Sayyidatuna Aisha, ya Aba Bakar, ma da'unaka lihadha, sisi hatukukuita wewe umpige Aisha, tumekuita usikize maneno yangu na Aisha sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa Mtumi, alikuwa aelewa kwamba wakati wote kitokea balaya, na tumefundishwa ukimwona mke amepanda sana toka kali kabisa, toka. Na mara nyingi mke huwekwa kwa ndia mzuri, kama wenyewe wako sio akasikia si ni siri. Be mwanamke muona ghadhabu nini, pita dukani tununua kitambara, lakini nunua kitambara kizuri, kia ni kiovu utarudishwa nacho. Umeona zaidi, umeona mahali kuna kibakuli kizuri mando, tena mwambie hizi mke wangu handa kufunguliwa dukani, pengine za miaka 6, haidhuru, si mwanamke tu bora mdanganye, adanganyiki, lakini bora umuelezee, yona sikumdanganya, ni bora umuelezee ukweli, atafurahi na atakukurubisha na utakuwa huna chochote ambalo la kukupata. Kwa hivyo tujaribuni hizi talaka zisitoke, na wanawake wenyewe ni wengi. Mtume sema itakuja zamani wanawake 50 watamfuata mwanamume mmoja. Hana, utakuwa ni kama binadamu. Na ala kulli hali Mwenyezi Mungu atupe mahaba yetu sisi na wake zetu, na mahaba yetu na kuongoza vijana zetu, na kubakia katika maulidi yetu. Na kesho ni Badru, ambapo kwa hitajika inshallah baada ya salati al-isha maulidi yataendelea, na ni Badru. Bila shaka Badru hapajulikani, ila pajulikana ni mahala ambao penye panga, panga zenyewe za kumswalia Mtume. Ni mahali ambapo kwamba kuna farasi, farasi wenyewe ni kuinua sauti za kumswalia Mtume, ambao Badru yajulikana ni mahali palipokuwa mwenyewe Mtume alisema ya Hayyu ya Qayyum, basi na sisi tuwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.